Ninakutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa utukufu, ni Mungu wa utukufu, ni Mungu wa utukufu, wa utukufu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Kataribus. Yes, yes. Ndio. Kantarikokoria manderebus. Rimandarabasia. Rikokoria mandarabakoko. Neema yako kwa ajili ya ibada ya leo. Uweza na nguvu zako. Uweza na nguvu zako. Rimanda. Riana. Rabasaka. Yes. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu. Unaweza kufanya yasiyowezekana yawezekane. Ariaboshenderebosiamani. Rita Ramanda. Ndio. Yes. Ndio. Anastahili utukufu na heshima. Anastahili heshima na utukufu kwa ajili ya ibada ya leo, hata kwa ajili walioenda safarini na kurudi, ambao walienda kutumika Chunya na wamerudi. Bwana anastahili heshima, anastahili heshima, anastahili utukufu. Yes, yes, ndio, ndio, ndio. Mpe Bwana utukufu na heshima, maana anastahili heshima, anastahili utukufu. Bwana ametenda, amefanya, yeye amefanya, sio nguvu zetu, sio akili zetu, sio kwa sababu ya fedha. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana aliyefanya, yeye ni Bwana aliyesimama, yeye ni Bwana aliyesimama siku zote tano. Oh, yeye ni Mungu aliye hai. Ndio, ndio. Yes, yes. Yes, yes, yes. Ndio, ndio. Bwana anastahili utukufu hata kwa ajili yako, hata kwa ajili yako, hata kwa yale aliyofanya kwako, hata kwa ajili ya yale aliyofanya kwako. Anastahili heshima, anastahili utukufu Bwana, anastahili heshima Bwana, anastahili utukufu. Ndio, ndio. Hii dakika mpe Mungu utukufu. Inawezekana unapita mahali pagumu, lakini yupo yeye anayeweza kutenda mambo yote. Yupo mwenye nguvu zaidi ya maisha yetu, yupo mwenye nguvu zaidi ya wachawi na waganga, yupo mfalme wa wafalme ambaye anasubiri nafasi kwako, anasubiri nafasi ndani yako ili ajitukuze, ili ajulikane kwenye maisha yako. Rabasakayamana Katarabos. Yes, yes. Ndio, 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 ndio. Najua unalo neno kwa Bwana. Unalo neno. Unalo neno. Unalo neno siku ya leo. Unalo neno kwa Mungu wako siku ya leo. Unalo neno. Oh, kuna kitu Mungu amefanya ambacho unayo sababu ya kumshukuru. Najua ipo kitu amefanya. Upo muujiza amefanya. Lipo jambo amefanya. Lipo jambo. Lipo jambo. Lipo jambo. Lipo jambo.
Jambo kwenye maisha yako, lipo jambo. Kama alipo basi kuna nafasi hajampa, kama alipo kuna nafasi hajapata, kuna mlango umemfungia, kuna kikwazo umemwekea. Oh, maana anaweza kutenda ya ajabu, anaweza kufanya mambo ya ajabu. Bwana anaweza kufanya ya ajabu, anaweza kutenda ya kushangaza. Yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ndio wa miungu, wa miungu. Rabasakayama rikokoria mandeleusi. Yes, yes. Mpe utukufu Bwana kwa kila ulichokiona kwa macho yako, kwa kila ambacho umeona kwenye maisha yako. Oh, peleka sifa, maana yeye sifa anastahili sifa Bwana, anastahili sifa, anastahili sifa Bwana, anastahili sifa yeye, anastahili sifa na utukufu, anastahili sifa na utukufu, ndio anastahili sifa na utukufu. Atarabus Rikokoria mandarawasi Ribo sheketelebus. Yes. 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 Ndio. Ndio. Kuna wakati unatakiwa kumshukuru Mungu, sio kama Mungu wa mwingine, kama ni Mungu wako wewe. Maana ametenda kwa sababu wewe ni mtu wake, hajafanya kwa sababu ni mwanadamu, amefanya kwa sababu wewe amekuchagua katika wengi. Ndio. Haleluya. Rimandarawasi. Rikukuriama. Katarabus. Yes. Ndio. Ndio. Wewe uliye mimi umeufunga moyo wako, endelea kuufungua. Kabla Mungu hajatafuta maombi yako, anatafuta moyo wako. Mungu ana haja na moyo wako kuliko hata maisha yako, kuliko hata sadaka zako. Ana haja na moyo wako, ana haja na moyo wako kuliko kila kitu ulicho nacho. Yes. Natamani mtu aendelee kumpa utukufu katika roho, kule ndani, kule ndani, kule ndani. Mungu apokee sifa ya kutoka kule ndani, kule ndani ya moyo, kule ndani ya moyo. Ukisema wewe ni mtakatifu, ukisema wewe ni Bwana mabwana, ukisema na kutukuza Bwana, unastahili sifa kuliko chochote, unastahili sifa kuliko chochote, unastahili sifa kuliko chochote. Rabasakariamana rinanana. Yes. Ndio. Yes. Hallelujah. Atarabush. Riko Koria Manderush. Yes. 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 Uweza wako na damu ya Yesu inenao mema inene kwa ajili ya mahali hapa Bwana. Mkono wako wenye nguvu mahali hapa. Uweza wako kwenye ibada ya leo. Uweza wako na nguvu yako kwenye ibada ya leo. Na haribu mipango ya adui, na teketeza kila hila ya adui, na teketeza kila utendakazi wake, kila utendakazi wake. Nasimamisha kusudi lako kwenye ibada ya leo.
Asimamishe kusudi lako kwenye hii platform kwa damu rimandoriashi. Ndio, ita damu ya Yesu kwa ajili yako ikutakase. Ita damu ya Yesu kwa ajili yako ikutakase. Ita damu ya Yesu kwa ajili yako ikutakase, ikutakase. Damu ya Yesu ikutakase. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Oh, omba kwa imani kule ndani. Ndio, omba utakaso. Damu, damu, damu. Haijalishi kuna dhambi ulitamka, haijalishi kuna dhambi kwenye moyo, haijalishi kwenye mawazo, haijalishi kwenye matendo, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kila walikokutamkia mabaya, kila walipotamka laana kwa ajili yako, kila walipotamka laana kwa ajili yako, peleka damu ya Yesu, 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 peleka damu ya Yesu. Kila walipotamka laana, kila kwenye madhabahu ya kipepo palipotamka laana, palipotamka laana kwa ajili yako, palipotamka laana kwa ajili yako, walikotamka jina lako, walipoandika jina lako, iwe wamepeleka kuzimu, iwe wamepeleka kuzimu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, hata kama ni kuzimu, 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 hata kama ni kwenye maji. Damu ya Yesu, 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 iwe kwenye anga, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu. Neema na uwezo wa Bwana juu yako. Katarabo rikokoriama rikokoria boshenderibosia rikokoria mandarabasi rikokoria mandarabasiata. Ndio, ndio, yes, yes, yes. Futa, futa kwa damu ya Yesu kila ulipoandikiwa vibaya. Futa kila laana ilipoandikwa kwa ajili yako. Futa, futa. Inawezekana kupata muda wiki nzima, dakika hii futa, futa. Yako maneno wanatamka, yako maneno wanatamka juu yako, yako maneno wanatamka juu yako, yako maneno wanatamka, jina lako wanabeba kutengeneza connection na maisha yako. Wamepeleka kuzimu, wamepeleka kuzimu, wamepeleka kwenye madhabahu zao, wamepeleka kwenye madhabahu zao, wametaja kwenye makaburi. Haijalishi ni ndugu au maadui zako, haijalishi naye ametamka, amepeleka kwenye vyumba vyao vya siri, wametamka kwa ajili yako. Damu ya Yesu ikakufungua kutoka hapo, damu ya Yesu ikakuachilia kutoka hapo, damu ya Yesu ikakuachilia kutoka hapo, damu ya Yesu ikakuweke huru, ikakuweke huru, ikakuweke huru na viapo vya wachawi, na viapo ya wanajimu, na viapo vya majini, na viapo vya mizimu, na viapo vya mapepo, kwa jina la Yesu, na viapo vya wachawi. Oh, haijalishi nafsi yako imetumika, damu ya Yesu, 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 Oh, wewe ambaye akili zako zimefungiwa, wewe ambaye maisha yako yamefungiwa kwa kutumia jina lako, kwa kutumia maimbirizi, damu ya Yesu iende ikakukomboa. Haijalishi ni kwenye uchumi, haijalishi ni kwa namna gani, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikashughulikia vifungo vyako, ikatangaze haki yako, ikaseme, ikatangaze hukumu kwa ajili yako. Rebasa kariamanda rikokoriamanda, kwa jina la Yesu. Kantara. Yes. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Yes. Kantarabush. Rimandarabas. Mwambie asante. Mwambie asante. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa.
Mambo ya muhimu. Mambo ya muhimu. Mambo ya muhimu unapotembea na Mungu. Unapotembea na Mungu. Kwenye mabano naandika mahusiano. Kwenye mabano naandika mahusiano. Kwenye mabano naandika mahusiano. Jifunze mambo ya muhimu unapotembea na Mungu. Unapotembea na Mungu. Kwenye mabano andika mahusiano. Sawa. Kwa nitatembea kwenye mahusiano ya Mungu, eh? Haleluya, eh? Bwana sifiwe. Bado sijasikia sauti yenu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Haleluya. Alafu moja namshukuru Mungu, moja baraka aliyonipa, makabila aliyonipa ni watu ambao wanaweza kuimba kwa sauti kubwa na wanajua kupiga sana vigeregere. Au nimekosea? Eh? Yaani makabila nilionayo ni waimbaji hodari. Ukienda hata zile sehemu za pili huwezi kuwakosa kwenye kuimba kule ndani. Wana historia ya kutembea wanaimba. Kwa hiyo unaweza ukasahau kwamba ameokoka au hajaokoka. Kumbe amelewa. Lakini ni makabila ambayo wako tayari kuua mtu kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kuimbisha. Sasa kwa mnaposhindwa kuitikia napata shida. Huwa napata shida. Mimi nimezunguka kwenye sehemu mlizotokea asili yenu huko. Utasikia kiongozi amemloga ile awe kiongozi wa kwaya, eh? Si kawaida eti mpendo wangu. Yaani anaroga mtu apate nafasi ya kuimbisha. Kwa hiyo eneni nashangaa hivi ni hawa hawa au ni kabila lingine nimetoa wengine. Haleluya. Ayubu 22 mstari wa 21. Leo ndio tunapoanzia. Tunapoanzia leo Ayubu 22 mstari wa 21. Mtumishi wa Bwana, tunakusubiri huko. Mstari wa 21. Twende.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Amen. Natosha. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapo kujilia. Sasa hapa ametamka mambo matatu. Jambo la kwanza alilogusia, amegusia habari ya kumjua Mungu. Tena hajasema mjue Mungu, amesema mjue sana. Kuna tofauti ya kumjua na kumjua sana. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti ya kumjua na kumjua sana. Kwa nini kumjua sana? Kumbuka somo letu lipo kwenye, tunajifunza habari ya kutembea na Mungu. Kwa pamoja. Tumeanza kupitia toka mwezi wa 4 tarehe 10. Tumeanza kupitia somo hili. Tukitembea na somo hili. Tumepitia vipengele vingi sana na sasa tuko sehemu ya 15. Yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kukuathiri unapotembea na Mungu. Haleluya. Na nimeendelea kusisitiza kwamba swala la kutembea na Mungu ni swala binafsi. Yaani hata kama mchungaji wako hataki kukuhimiza, unapaswa kujihimiza. Kwa sababu kuna mambo hawezi kujibu mchungaji wako, utajibu mwenyewe. Inawezekana hata mtumishi, inawezekana hata mimi nisikuhimize sana, lakini wewe ndani yako unatakiwa kujihimiza, kwa sababu sisi tumeweka kama mawakili tu, lakini kazi yetu kusababisha kukupa taarifa, kukushauri ili uchukue hamasa kutembea kwenye njia iliyo salama. Watu wengi wanabeba mzigo kwamba kuna mtu hajanisukuma. Kuna mahali unahitajika nafasi yako, hasa hasa sehemu ya kutembea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa unapotembea na Mungu, mahusiano yako hayajengwi na kitu kimoja. Unapotembea na Mungu, mahusiano yako na Mungu hayajengwi na kitu kimoja. Usije ukafikiri kwamba mahusiano yako na Mungu yanajengwa na mambo machache. No, ni mambo mengi yanayoweza kusababisha mahusiano ya Mungu na wewe yajengwe. Kwa hiyo mahusiano yako ya Mungu yako na Mungu hayajengwi na kitu kimoja. Yanahitaji mambo mengi sana ili yaweze kujengwa. Wakati ninaendelea kwenye Biblia, hasa kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu hiki ambacho Mungu ameachilia cha kumjua Mungu. Zipo njia nyingi za kumjua Mungu. Zipo njia nyingi za kumjua Mungu. Zipo njia nyingi za kumjua Mungu. Nitataja njia chache tu. Nitataja chache. Ambayo hizi ni njia ambazo sisi binafsi tumejiwekeza na tumefungiwa hapo. Tuko pamoja? Njia ya kwanza. Njia ya kwanza ya kumjua Mungu ambayo vimekaa kichwani mwetu na imekuwa kama nira. Biblia. Kusoma Biblia. Kusoma Biblia, njia ya kwanza. Ambapo popote ukienda, so ukitaka kumjua Mungu soma Biblia. Sio ndivyo wapendwa wangu? Ukitaka kumjua Mungu soma Biblia. Kuna watu wanasoma, anarudi, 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 yuko pale pale na hamjui huyo Mungu. Anaanza kumuuliza Mungu, anamuuliza huyu, anamueleza Mungu wa wapi? Kuna Mungu mwingine ametokea au yule yule? Unashindwa kuelewa. Lakini hii ni njia ambazo nimekupa hizi njia uone. Lakini njia ya pili ni kwenda kanisani. Ukitaka kumjua Mungu jitahidi kwenda sana kanisani. Ni njia ya pili. Sasa hapa watu wengine tutaka kugombana nao. Njia ya pili anasema kwenda kanisani. Ukienda kanisani lazima umjue Mungu. Yule anaenda kanisani lazima umjue Mungu.
Unanielewa? Hizi ni njia zimekuwa kama nila ndani yetu. Nataka kukusaidia wewe ambaye unataka kutembea na Mungu sasa. Sasa ngoja nigusie kidogo kwa mstari kadogo hapa, alafu tuone. Tuone kuna kitabu nataka nikiangalia hapa. Kinaweza kikatusaidia sana. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 7. Ukiangalia kwenye mistari, nianzie ule mstari wa 21, nianzie mstari wa 21 na 23. Anasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nimeanzia wa kwanza. Haleluya. Lakini sisi kuna mahali tumefungwa. Kwa unaweza kukuta hata wewe hapa kuna watu nawachukia wanapokosea kwa sababu wanaenda kanisani wanamjua Mungu, wanaenda kanisani wanamjua Mungu na wanakosea. Hivyo ninajaribu kusema. Lakini hii ni nila tuliyojifunga na kitu iko kichwani kwamba mtu anaenda kanisani anamjua Mungu. Lakini Biblia inasema yeye anasema sio kila mtu ananiambia Bwana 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 atakayeingia mbinguni. Bali yeye afanye nini? Unafikiri kila anaenda kanisani anaenda kufanya mapenzi ya Mungu? Unafikiri kila mtu? Lakini katika mfumo tuliojizoea kumjua Mungu ni kwenda kanisani. Na ndio maana kuna mtu anaweza kaenda kanisani akakaa kama kamdoli. Akikaa kitulia, anasikiliza. Kama robot vile, simama kwa kutoa sadaka, ameanza wa kwanza, anatoa, anaenda kwa. Muda umefika nyumbani, haya, heri, kwa heri. Leta mkono tusalimiane. Haya, tunasalimiana. Hivi mnanielewa ninachojaribu kusema? Mnanielewa? Yako mambo mengi ambayo yanahusu kwenye swala la kumjua Mungu. Yapo mambo mengi sana, sio moja, ni mengi. Ni nini? Na ndio maana yapo tuliyojifunganishia sisi. Hujaiona kuna wakati tunalalamika, mimi ni muhudhuriaji kweli, kwa nini sasa simjui Mungu? Najitahidi kuhudhuria sana, lakini kwa nini simjui Mungu? Kwa nini naona kuna umbali na Mungu wangu, sielewi chochote? Lakini hujajiuliza kwamba kuna nila umeibeba ndani ambayo ulifikiri ukienda kanisani peke yake utamjua Mungu. Haleluya. Na hizi nila zinakufungia. Kuna mwingine anasoma Biblia, yuko tayari asiende kanisani ili akae na Biblia asome na kusoma. Tena anasema namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kusoma. Atasoma, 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 atasoma. Lakini akimaliza hana Mungu, ana shetani bado. Lakini katika mfumo wa ndani tunapozungumza mahusiano yanaweza yakajengwa na kitu, yatakuwa yanaweza kutokana na kujengwa na kitu ambacho ni tabia. Ni tabia. Ipo tabia tulizozipokea kwa maneno na zikatengeneza mahusiano. Zipo tabia ambazo tunazipokea na zikajenga mahusiano na Mungu. Utanielewa baadaye kwa nini nasema haya. Kama unataka kubadilika mahali. Kwa hiyo zipo tabia. Kwa kama uliambiwa unaenda kanisani utamjua Mungu, kule ndani tumaini lako unajibidisha kwenda kanisani. Ni moja ya kitu utajisukuma ili onekane mlokole mzuri ni kwenda kanisani. Tuko moja? Kuwa muhudhuriaji mzuri. Na wakati mwingine unatamani tukae kiti cha mbele ingalau na wewe uonekanepo. Iko namna hii. Ukitaka kuangalia makanisani mwetu, angalia wengi kama wanapenda kukaa viti vya nyuma. Wengi wanataka mbele. Tunaelewana? Ukimuuliza anakaa mbele ili asikie kwa urahisi aelewe kwa urahisi, lakini anakaa mbele ili aonekane amekaa mbele. Unajua ninachosema? Zile tabia zinazotokana na maneno yaliyojengeka, afu unapozijenga zinaenda kutengeneza mahusiano fulani ya Mungu. Unapotazama Mungu unamtazama sawa sawa na mfumo huu. Tunaelewana? Kwa hiyo hautaweza kumfikia Mungu, sio kwamba hayupo, ila kuna kizuizi kimejengeka ndani yako. Ni kama cha Mungu ila ni geti lako. Nimesema mahusiano yanajengwa na vitu vingi. Nakumbuka eh? Kuna kifungo unapotaka kumfuata Mungu, kutembea na Mungu, kama umebeba vitu vingine hivi vingine, wakati mwingine mimi sijui niseme ni vya kidini au ni vya kawaida, kwa sababu ukimkuta yote, hata mpagani ukimkuta unasema nataka kumjua Mungu, anasema jitahidi kuhudhuria kanisani. Ukienda kwa mtumishi, nataka kumjua Mungu, jitahidi sana kwenda kanisani. Lakini kuna watu wameenda kanisani miaka zaidi ya 100, lakini hawamjui huyo Mungu na hajawahi kosa ibada. Hivi unanielewa najaribu kusema? Nataka kufanya mabadiliko kidogo kwenye ufahamu wako kwamba pale ambapo walikuwekea unatakiwa uendelee. Kuna kitu kinahitajika kufanya. Ninaposema unahitajika wewe, kuna mahali unahitaji kubadilisha kule ndani. Haleluya. Nimesema jambo la pili. Jambo la pili nimesema hilo kwenda kanisani. Lakini jambo la tatu, maombi. Ni vitu ambavyo tumejijengea. Ukitaka kumjua Mungu basi maombi. Omba sana, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana. Niombeje? Omba sana tu, omba sana, omba sana, omba sana, omba sana. Nenda kwenye vyumba vya maombi. Omba, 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 omba. Lakini maombi peke yake bila ufumo wa maombi, maombi yanaweza kukupoteza. Unasikia ninachosema? Maombi bila mwongozo wa maombi, maombi yanaweza kukufarakania na Mungu, yakakupoteza. Watu wengi wanafikiri kile utapoomba unaweza kukaa sawa, no. Ukikosea kwenye maombi, maombi yanakupoteza. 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 Kwa nini anaweza kukupoteza? Kwa sababu maombi yanamtegemea sana muombaji na sio msikiaji. Maombi yanamtegemea sana muombaji na sio msikiaji. Katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 ule mstari wa 9 na wa 13. Hey, no, sura 11, sura 11, sura 11. Sura ya 11, Biblia inasema namna hii: nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hivi unaelewa hichi Kiswahili? Mwingine hajanielewa. Haleluya. Amesema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi. Amekwambia cha kuomba. Mimi nisinge kushauri usiombe chochote. Jifunze kuchagua vya kuomba. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake uombe chochote. Ngoja tuangalie ule mstari wa 10. Si tuko sambamba wapendwa wangu? Kwa kuwa kila ombaye hupewa. Kwa ni amri, chochote utachoomba yakikubalika maombi, hata kama umeomba kifo ni lazima ukipate. Hivi naeleweka eh? Wapo watu wengi wanaomba vitu wasivyovijua kwa sababu ya mihemko yao, kwa sababu ya ujinga wao, na wanajikuta ghafla ameomba kitu asichokijua, amesoma tu kwenye Biblia anaomba. Niliwahi waambia hapa, kuna miaka nilikuwa na mimi kupenda, nilisikia waombaji wengine wakiomba, Yesu chapa yako, chapa yako Yesu, chapa yako, nahitaji chapa yako Yesu, nahitaji chapa yako. Na niliomba kwa mzigo sana. Nakumbuka siku hiyo nikiwa maombi, ninalia, ninatembea njiani, nalia, naomba, nahitaji chapa yako. Nikifikiri nafikiri ndio uthibitisho, ni kamuhuri fulani Mungu anagonga kakuthibitisha kwamba wewe ni mwanangu. Mnaelewa ninachojaribu kusema? Nikiwa naendelea kuomba namna hiyo, Mungu alishuka kwa namna ya sauti ya upole ya kawaida tu. Nikasikia ndani yangu kwamba maana ya chapa, kaanza kunieleza chapa ni kubeba mateso yangu. Nikakata maombi mpaka kaisha maombi. Kwani hujawahi omba namna hiyo? Naomba chapa yako Mungu. Nahitaji chapa yako Kristo. Chapa yako, chapa yako, chapa yako. Sasa siku zinakuja mateso nisingeacha, manake kama siku ile nisingemsikia Mungu, ningepata mateso kama Yesu. Nakumbuka nilipokuwa naomba, siwezi kusahau, nilikuwa nafikiri nagongwa kwenye mkono wangu. Nilikuwa naomba huku nasubiria kuona ishara hata ya roho, ni kuona kuna nembo nimewekwa ya Yesu ndani yangu. Anakuja ananiambia habari za mateso, unataka pokea mateso yako. Ukisoma Paulo anasema anabeba chapa ya Kristo kila siku, sio hivyo? Alifaidi sana. Yaani yeye chapa mpaka Mungu akampendelea. Na mimi naitaka hiyo chapa. Unaweza kusoma alafu ghafla ukaomba lakini bila kujua unachokiomba na kikakuteketeza. Hebu fikiria ulivyo wewe na kamoyo kako, alafu unafikiria kubeba mateso ya Yesu. Kuna mambo kwenye Biblia hawajayafafanua. Kumbukeni lugha hizi walitafuta za kujaribu angalau tuelewe. Humu kimeandikwa lugha ya Kiunguja, si Kiswahili cha bara, hiki ni cha Unguja, na baadaye wachanganya kidogo na Kiswahili cha sasa. Ile ingine hii hapa ya kwangu hii nilionua sasa, ile ya zamani hii yenye picha za kale, hii imechanganyikana kidogo na Kimvita. Nikisoma hii, ninaposoma hii kuna vitu unakuta vifanani. Umenielewa najaribu kusema? Umechanganya na Kimvita fulani. Ukisoma kwenye Dibanji kulu utaelewa. Utaelewa kwamba maneno haya yamechanganywa lugha mbili. Ndio maana unatakiwa usome vizuri kwenye utangulizi. Haleluya. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukawa mwombaji, lakini maombi ndio atakao kuua wewe kiroho. Naweza nikawa nimesema neno gumu, lakini utanielewa baadaye. Na ndio maana unakuta mtu anaenda kila kanisa analoliona, anaenda kila kanisa analojisikia, anaenda kanisa analosikia wanapiga kelele, anaenda kanisa kila alichochora msalaba, anaenda kila kanisa ambalo ameona wanashika Biblia. Angalia, waombaji, kanisa zuri ni lile ambalo wanaomba. Ni mfumo, eh? Haujui wanaomba nini, mradi wanapiga kelele wanaomba, basi ni kanisa zuri. Watatiririka hapo. Kanisa zuri ukiona wanashika Biblia wanamtaja sana Yesu. Sikiliza, hata wapo wa kipepo wanataja jina la Yesu. Wapo waganga wa kienyeji waliovaa suti siku hizi wanasimama madhabahuni. Mimi siwezi kuficha, ni ukweli kabisa. Wameacha kwenda kule kwenye vilindi vyao vya misitu, wameacha kupaka majivu usoni, saizi wanavaa suti, wako barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Zipo. Nilikutana na mtu mmoja nikamuuliza, hivi wewe unaniuliza mimi, unaniuzia mimi karatasi 1000, ili karatasi yenye kurasa 2, umelitoa wapi? Umeliandika mwenyewe ili somo? Anasema hapana. Amejaza mavifungu humu, anauza baraka. Sadaka yako 1000 kwenye karatasi. Si utapeli huo? Nilimuuliza. Nimeokota mahali, nimechukua mahali. Kuna mtu ana hivyo mnajaribu kusema. Makaratasi ameprinti shilingi 200, anauza shilingi 1000 kwenye basi, na ameprinti mengi. Na tubahasha atakurudishiwa na awekewe 1000 moja sadaka ifanye chochote. Hivyo ninajaribu kusema, huyu ni tapeli ametoka huko. Kama ni Roho Mtakatifu angemzuia. Huyu hatoki na baba huyu. Najaribu kusema vitu. Wapo wengine wana njia mbalimbali, siku hizi wameanzisha na uganga mbalimbali. Siku hizi badala ya kuvaa hirizi mnavaa vibanio kwenye mikono bangili. Sio hivyo wapendwa wangu? Yako mambo mengi tu unayajua mwenyewe, unayajua mwenyewe, unajua mwenyewe. Siku hizi hadi chupi zenye picha za watu zipo, eh? Zinauzwa. Hivi najaribu nasema habari ya kutembea na Mungu, kuna vitu vingi vinahitajika, sio kimoja. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini njia unayoipita. Nitakuuliza swali lingine. Kati ya ukisoma Isaka, Ibrahimu na wengine waliofuata, hakukuwepo na Biblia. Tunaelewa? Waliwezaje kuweza kupata mwongozo wa Biblia? Maana kuna mahusiano ya Mungu alikuwa binafsi. Tunaelewa? Acha nijaribu namna hii. Unaweza ukatamani kutembea Mungu. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kutembea na Mungu na usivikute kwenye Biblia. Kwa jinsi gani? Kwa sababu kuna kitu Mungu anaweza akasema na wewe sio kwa sababu ya Biblia, ila kwa sababu ya mahusiano wewe na yeye. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo Mungu anahitaji kwako zaidi ya imeandikwa. Biblia ni kama sheria. Sasa kama baba na mtoto wanaishi kisheria, huwa na uhakika hawa hawana undugu. Kuna kitu Mungu anatafuta ndani yako zaidi ya zile kanuni za kibinadamu. Na ndio maana kujenga mahusiano na Mungu kunahitaji maelewano kati ya Mungu na wewe. Haleluya. Kujenga mahusiano kati ya Mungu na wewe kunahitaji mahusiano binafsi, maelewano, maelewano, maelewano. Sio kila mahali mtatembea kwa sheria. Kwa sababu Mungu sio shetani kwambia unajua shetani usipite hapa imeandikwa hivi. Yeye ni Mungu. Na yeye ni mkubwa kuliko Biblia. Na Mungu akusaidie. Kama ni dozi inaingia penyewe pelekaga hivyo hivyo. Kwa sababu kuna watu wanakwama, kuna mahali wanakwama, kuna mahali wanakwama. Kwa nini wanakwama? Kwa sababu kuna kitu amekibeba, kuna mfumo ameubeba, amemfungia, anataka Mungu amlazimisha aende kwenye mfumo ule ule. Mungu hapana, imeandikwa namna hii. Yeye ni mkubwa kuliko imeandikwa. Tunaelewana eh? Ni mkubwa kuliko nini? Iliandikwa. Hii ni neno lake. Yeye ni mkubwa. Na ndio maana unapotembea na yeye usianze kutembea kwenye kanuni unazofikiri utamfungia Mungu hapo. Haleluya. Lazima uanze kutafuta uhuru na namna ya kumwelewa Mungu. Hata kama ni miogo leo lazima ule. Twende kwenye kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 24. Inasemaje? 24 mstari wa 24. Ndio. Okay. Okay. Inatosha. Anazungumza habari ya manabii wa uongo. Unajua kwa nini uongo? Kwa sababu wanaigeuza kweli kuwa uongo. Kwa nini wanaigeuza? Kwa sababu wanawatoa tu kwenye kweli, wanajifanya kama wanapa kweli zaidi, lakini wanawatoa huko, wanajikuta ghafla wanakaa pengine. Ngoja jibu namna hii. Unajua ninachotaka kusema? Unapotaka kutembea na Mungu, usitumie miujiza Mungu anayoachilia ndani yako kama ndio kielelezo cha kumjua Mungu. Usitumie miujiza ambayo Mungu anaachilia kwenye maisha yako kama ndio kielelezo, kama ndio kielelezo cha kutembea na Mungu.
Unajua kuna watu wanataka kumjua Mungu kupitia miujiza, na hili ndio mahali ambapo Mungu ameachilia msisitizo mkubwa sana ndani yako, na nahitaji ndani yako uweze kusikia. Mara nyingi watu wanatafuta miujiza kwa Mungu ili waweze kumjua Mungu, lakini Mungu anapoachilia miujiza, lengo lake sio kwamba kukueleza yeye ndivyo alivyo, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko miujiza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio maana ukiangalia watu wengi wanaofika mahali, Mungu tenda kitu ni kuone. Ni kweli ni zuri afanye kitu muone, lakini ukitumia kama dalili sio mbaya, lakini kama unatumia hiyo kama sehemu ya kumjua Mungu na kutembea na Mungu, uwe na uhakika kabisa ni rahisi sana kwako kupotea unapotembea na Mungu. Umeijua kwamba kuna wakati shetani anaweza akafanya muujiza mkubwa kuliko Mungu aliyokufanyia, na ukaondoka na shetani ukamwacha Mungu. Umesikia nilichosema? Umeelewa? Sijaelewa kidogo. Sasa anafanyaje shetani muujiza mkubwa kuliko Mungu? Mungu anaweza kufanya miujiza mikubwa sana, lakini wewe imani yako ni ndogo. Kwa hiyo lazima afanye muujiza mdogo, na ule muujiza mdogo ambao na shetani anaweza kufanya. Kwa shetani anaweza kafanya na zaidi, kwa sababu shetani lengo lake ni kukuteka wewe. Anaweza kafanya pasipo kujalisha imani yako. Mungu atafanya muujiza mdogo ili kukusaidia wewe, si unataka eh? Lakini Mungu ni mkubwa kuliko ule muujiza. Kwa nini Yesu alikuwa anaonya hapa? Kwa maana yake watu wanaotaka kupokea miujiza peke yake wanaweza kujikuta ghafla anapomtafakari Mungu ndani ya muujiza, anaweza kujikuta ghafla anaona ukuu wa Mungu kwa sababu ya muujiza. Ndani yake anakuta ghafla anatamani muujiza ili amuone Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo utajikuta ghafla utapoona muujiza. Kwa mtu anaweza akatumia Biblia, hata wale wa kipepo anatumia nini? Biblia. Anashika Biblia alafu anafanya muujiza kwa kutumia nguvu za giza. Sawa? Na wewe unapata muujiza zaidi ya imani yako, na unajikuta ghafla unasema ni Mungu kuliko uliokuwa umemwacha. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Panahitaji kutembea na Mungu kuwa makini. Na ndio maana nimesema yanahitaji mahusiano binafsi. Eh? Anaweza akafanya vizuri lakini sio baba yako. Umenielewa nilichosema? Eh? Baba yako anaweza akakupa baskeli, lakini kuna mtu anasema mimi ni baba yako, akakupa gari, lakini sio baba yako. Sio nani? Ukipokea gari utapokea na malengo yasiyo ya baba yako. Ngoja ule kanda hivyo hivyo. Mtakuwa mnaelewa taratibu. Kwa nini imani za watu zinavunjika? Wana mkanganyiko, kuna vitu waliachiliwa kwamba hivi ndio sahihi, Mungu akifanya namna hii huyo ndi Mungu. Kuna vitu lazima ujue. Hata Musa alipotupa fimbo ikawa nyoka, wa Misri nao walitupa fimbo zao zikawa nini? Zikawa nini? Lakini walikuwa ni waganga. Hawakuwa watumishi wa Mungu au wafuasi wa Musa. Walikuwa ni waganga wa kienyeji. Yesu anasema unapotaka hasa kwenye nyakati hizi unahitaji kuwa makini, kwa sababu mahusiano ya Mungu na mtu nimesema yanahitajika zaidi ya Biblia. Tuko pamoja? Neno mahusiano wakati mwingine anatumika kwa Kiswahili, mimi napenda kutumia Kiswahili labda cha bara, maelewano, eh? Maelewano. Na ndio maana jifunze sana kumuelewa Mungu wako uliye naye. Sawa? Jifunze namna ya kuchukuliana na Mungu uliyembeba. Jifunze kuchukuliana, kuelewana na huyo Mungu uliyembeba. Anasemaje? Kwa nini? Kwa sababu safari yako na Mungu mnapotembea itahitaji sana mahusiano na amani. Ngoja niangalie tena mstari mwingine. Ngoja niangalie kitabu kingine tena. Ngoja niangalie kitabu kingine tena. Sio kinaitwaje kile kitabu? Bali nikikiona nitakumbuka.
Isaya sura 57 ule mstari wa pili. Anasema yeye huingia katika amani, wao hustarehe katika vitanda vyao, kila mtu aendaye katika unyofu wake. Oh, pamoja na unyofu amani, pamoja na utakatifu amani. Haleluya, haleluya. Mjue sana Mungu uwe na amani. Ile neno kumjua maana yake kuna vitu binafsi, yaani kuna vitu Mungu tunapokaa hivi, unajua namna ambavyo Mungu anaishi na mimi, inawezekana aishi na mwingine kama anavyoishi na mimi. Tuko pamoja? Alivyokuwa anaishi na Ibrahimu ni tofauti. Soma kwenye Biblia yako, ni tofauti kabisa alivyoishi na Isaka, ni tofauti alivyoishi na Yakobo, ni tofauti. Na ndio maana wewe unapoenda na Mungu, jifunze kutengeneza kanjia kwako. Anapokuvuta Mungu, sema mbona kwenye Biblia haijaandikwa? Wewe umehakikisha ni yeye. Ni yeye. Niliwahi kufundisha nikasema, kama baba yako anakupenda, anataka uwe mfanyabiashara, asikupeleke kwenye biashara yake kama anakupenda. Akupeleke kwenye shamba gumu baya lisilozalisha na akakulimisha huko kweli kweli. Mwisho wa siku, baada ya miaka kadhaa, akisema natafuta mtu wa kufanya biashara, wewe utainuka kwa mikono yako mwenyewe na kusema baba, nitafanya biashara, nitakuwa mwaminifu, hata kabla hajakuuliza. Hivyo naelewa nilichosema? Haleluya, haleluya. Kulikuwa na inawezekana wiki moja ya kwenda nchi ya Kanaani, kwenye nchi ya asali na maziwa. Mungu aliwatembeza miaka 40 kwenye jangwa gumu lisilo na rutuba. Anachotaka ni akili zirudi, wamjue baba yao. Ngoja, ngoja. Hivi umeiona watoto wanasema baba yako unanijua mimi ni mfanya biashara, shika mtaji. Wamekula mitaji mingapi? Umeiona wale watoto ambao wazazi wao ni wakulima, sema wanangu mimi ni mkulima, hebu tafuta maisha, chukua shamba hii. Wameuza mashamba mangapi? Elewa nilichosema? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye swala la kumjua Mungu, tutasoma Biblia, inatusaidia kutupa mwanga, sawa? Tutaomba katika roho, itatusaidia kutusogeza, lakini kuna mahali tunahitajika na sisi. Ili sio kila mmoja akaja akasema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, akasema ndio ni Mungu. Anaweza akaja mgeni akasema ni Mungu. Hujaisoma ile Ayubu sura ya 4 inasemaje? Pepo alipokuja kwa wale rafiki wa Ayubu, angalia alivyojitukuza. Ha? Anaweza akaja, na watu wengi hapo wanapata shida sana. Unachotakiwa kujua ni kutaka kuwa na picha ya Mungu kamili ndani yako. Haleluya. Panaweza pakawa pagumu, unaweza ukawa unapita maisha magumu, lakini Mungu hajatoka hapo. Unachotakiwa ni kujua yeye yupo. Uwe na picha. Haleluya. Usiseme muujiza tu. Uwe na picha. Mungu wangu anafanana namna hii. Mungu wangu huyu ni Mungu. Yaani, unajua kuna namna ambaye ukikaa na mtu hata kama akikohoa unajua ni fulani anakuja. Mimi naona wanangu nikiwa natembea wanaanza kukaa sawa, wanajua anakuja hata kama sije. Wanajua. Iko hivyo. Lazima ujue. Ujue. Anasemaje? Kwa nini walokole wengi hawana amani? Ni rahisi. Ayubu 21 inasemaje? Mjue Mungu uwe na amani. Hatumjui Mungu, hatuna amani. Kwa sababu hatuna amani, tunawadandia hata tusiowadandia, tunadandia hadi miti yenye miiba. Unajua kwa nini? Kwa sababu wamekwambia kuna matunda, kuna matunda, kuna matunda. Wewe kaa vizuri, tazama. Usikimbilie kila miti. Unachotakiwa ni kumjua Mungu. Mungu hata kupitisha kwenye mazuri tu. Ili mpendane ni lazima kupitishe pagumu. Huyo ndiye Mungu. Unataka kutembea na Mungu?
Nenda kaangalie. Ngoja tuangalie namna hii. Musa, Nuhu alipendwa na Mungu. Tuko pamoja? Na watoto wake watu 8 walijenga safina ya kutosha wanyama wote. Unafikiri wanyama na kila kiumbe kilikuwa na ukubwa gani? Alijenga miaka mingapi? Hivi unaelewa eh? Ibrahimu alitakiwa awakatae ndugu zake. Akatembea miaka, wakaanza baadaye baraka zikaanza kumiminika baada ya miaka. Daudi amekaa maporini kama mkimbizi miaka na familia yake. Hivi tuko pamoja eh? Yesu mwana wa Mungu alizaliwa nchi ya Israeli, akafukuzwa, akaenda hadi nchi ya Misri kule akateseka kule. Yohana Mbatizaji akakaa jangwani miaka mingi. Hivi tuko pamoja? Wewe ni nani? Nenda kaangalie, kuna namna nataka kupokea, nataka fanya kitu Mungu. Wewe taratibu, una utosi wa kubebea. Sio shida Mungu kufanya. Kuna wakati Mungu anafanya mambo madogo, lengo lake muweze kufahamiana, mjuane vizuri, na mnavyolalamika na mnavyonungunika. Kuna wakati Mungu anaachilia vitu vidogo, aone kauchoyo kako kalivyo. Kuna mambo mengi sana yanahitajika unapotembea na Mungu. Unaweza ukawa na vitu vingi asije muhitaji, na ukajikuta umepewa vichache vidogo, afu wahitaji wanakuja, na ukitazama namna unakuta ni Mungu ameleta. Haleluya. Kuna mambo Mungu anafanya yanawezekana yasiye mazuri kwa watu, lakini lengo lake anataka ajue. Na ndio maana Mungu yeye mwenyewe anaweza akapeleka kwa mtu anayefanya muujiza wa kipepo mkubwa kuliko aliyofanya yeye, alafu akuone. Ngesema mtumishi unataka kutudanganya. Twende kwenye kitabu. Twende, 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 twende. Haraka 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 haraka. Kama wewe haraka. Kumbukumbu la Torati nifikiri nimeshasoma tayari. Kumbukumbu 13. 13. Umepata? Mimi nimeshapata tayari. Mstari wa kwanza na watano. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza na watano. Asema kukizuka kati yako nabii au muota ndoto, muotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tuifuate miungu mingine usioijua, tuitumikie hiyo, wewe usiasikilize maneno yake yule nabii yule. Tuko pamoja? Au yule mwota ndoto, mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu. Nani? Bwana Mungu wenu anawajaribu. Anasema yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Nimesha mstari wa 4. Kwanza. Umeelewa nilichokuwa nimesema? Mungu anaweza akaruhusu watu wakafanya miujiza lakini sio kwake, na akakupa nafasi ya kuona, na yeye ni Mungu. Afu ghafla baada ya kuona anataka kuangalia moyo wako. Moyo wako unampenda bado? Umeona muujiza mkubwa kuliko aliyokutendea, unampenda bado? Tena anasema anataka aone unampenda kwenye moyo wako wote na roho yako yote. Unaelewa mtu anayekujaribu anaiweka mbali. Ukitaka kujaribu, ukitaka kujua mwenye njaa, weka chakula afu jishughulishe na chakula, afu utagundua nani ana njaa. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua kuna mtu ana njaa ya pesa, weka pesa alafu jifanye kama umesahau. Nasikia roho hii pesa ni ya nani?
Unamuuliza inakuhusu ni wewe? Nani ameacha pesa hapa? Wewe inakuhusu? Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anaweza akaachilia vitu vinyonge ndani ya mtu ili kutengeneza mahusiano kati ya mtu na Mungu. Na ndio maana jifunze kuto kulalamika, jifunze kukubali kama mwana. Sikiliza, kuna mtu mmoja akili zake ziwe kama za Ayubu. Bwana atupe mema, asitupe na mabaya. Kuna wakati mwingine ni lazima ufike mahali hapo. Unajua ni mfumo wa mtu. Mtu asipofanya mazoezi ya kuumiza viungo vyake, viungo vyake haviwezi kukomaa. Pakiuma anakaza. Ndio maana nenda kaangalia kule ndani. Kwa hiyo usije ukategemea ishara na miujiza kama ndio utambulisho wa Mungu wako. Lazima uvuke hapo. Umenielewa? Watu wengi wanakufa, kanisa linaangamia. Limekwama wapi? Alikuwa mlokole mzuri. Lakini kuna mahali katika kutengeneza mahusiano na Mungu kuna kitu aliweka mbele pasipo kuzama ndani kukitafakari. Kama ni ibada, ni Mungu ametaka. Kusudi la Mungu liko hapo. Watu wangapi wanatafuta kusudi la Mungu kwenye maombi? Watu wangapi wanaenda kwenye ibada anatoka anaanza kujiuliza, kwa nini sasa Mungu hajanigusa wakati alinipeleka? Akakaa kumuuliza Mungu. Ni watu wangapi? Mungu anaweza akashindwa kukupa jibu unalotaka, lakini hawezi kuzuia jibu la kukutambulisha kwamba yuko pamoja na wewe. Unaweza kusema Mungu nataka pesa kwa sababu anaona akili zako zilivyo na asikupe. Lakini mwambia Mungu hapa niko sahihi au sio sahihi? Atakwambia ni sahihi. Hata kama hujamuuliza. Akiona mashaka sema mwanangu tulia, hapa ndio penyewe. Mungu niliomba lile lingine, anasema tumeisha, nimetoa jibu. Tulia kwanza. Unajua kwa nini? Watu wengi wanapenda kukimbia kwenye nafasi zao, wanafikiri Mungu hawako pamoja naye, kumbe yuko nao. Angalia, nimesema yale mambo ya msingi wanayofikia msingi, kuna kitu ndani hawajakifuatilia sana. Unaweza Mungu akakupa nafasi kusoma Biblia, lakini kuna kitu anachotafuta ndani yako uweze kukijua zaidi ya Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ule mstari wa 4 na wa 5. Tembeeni kwa kumfuata Mungu. Anasemaje? Tembeeni kwa kumfuata Mungu. Mungu wenu. Kwa kumfuata Bwana Mungu wenu. Mcheni na kushika maagizo yake na kusikiza sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Kuna kitu nilitaka niongeze kwenye swala la mahusiano hapa. Nilitaka niongeze kitu kidogo. Wakati wewe unatazama miujiza, Mungu anaangalia namna ya maamuzi ya matendo yako, namna unavyotaka kutenda. Kwa sababu Mungu anapotembea na wewe, na yeye anatembea na wewe, anataka utembee. Kwa anataka kuangalia unavyosikia na unavyotenda. Wakati wanataka Mungu ajitambulishe kwa kusema, kwa muujiza. Angalia, Mungu huwa kuna wakati anataka kuona watu wanavyosikia sauti yake na kufanya maamuzi na kutenda. Lakini nenda kaangalia, sisi tunataka tusikilize sauti ya Mungu alafu tusikilize na msukumo wa kupeleka. Anasemaje? Kwa sababu kama mnataka kutembea na Mungu, anataka usikie, anataka aone matendo yako. Matendo yako sio kwa sababu amesema, ila kwa sababu umeadhimia moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kusukumwa sukumwa kama matoroli. Sasa Mungu hawezi kutembea na wewe kama gari au kama farasi ambaye mpaka apigwe, mpaka avutwe kwenye shingo, abanwe na kamba ile ndiye aanze kwenda. Akivutwa kukiuma kushoto anapeleka kushoto. Sio ndivyo wanavyofanya farasi? Bila maumivu farasi hageuki. Hageuki. Na ndio maana ile kamba imepita kati kati ya fizi zake. Inapovuta inauma upande mmoja, lazima ageuke, panauma.
Yale mang'ombe sisi kusiona kama na wenzetu wazungu wanayo, wao wanafunga kamba ng'ombe kwenye pua yake. Yaani maumivu yatasababisha wewe mpore, lakini wale ng'ombe ni wakali kama nyati. Sasa Mungu anapotaka kutembea na wewe, nenda kaangalie yale mahusiano binafsi, zile njia za kwako kule ndani. Angalia na angalia namna unavyowekeza kati ya kumjua Mungu, angalia namna unavyowekeza kule ndani yako, namna ambavyo unatengeneza maamuzi. Hivi unaweza kukuta, hivi unaweza kumpata Mkristo ambaye kabla Mungu hajasema anatafuta cha Mungu, Mungu sijui atanipa nini leo nifanye? Yaani natamani angenipa kitu nifanye. Hivi nafikiri Mungu anaweka nyamaza mbinguni? Angalia Wakristo wengi, ukiangalia ukichungulia kwenye mioyo ya watu, unakuta ghafla anasema Mungu natamani unitume, lakini pembeni ana kiulizo kujitetea, eh? Kujitetea. Kujitetea pembeni, kujitetea. Yaani Mungu asinipe kigumu sana, niko tayari kwa kweli, lakini asipe nisichokiweza. Mungu mnafikiri ana akili? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kubadilisha mfumo wa kwako. Jitahidi kutengeneza. Kuna vitu Mungu anataka kutembea na wewe kwa namna ya kwako. Anza kuangalia namna unavyosimama. Sawa eh? Usibebe sheria zako mpaka kule kwenye maombi. Mungu imeandikwa nataka hiki, imeandikwa watakatifu wanatakiwa kuwa na hichi. We, inawezekana ni kweli watakatifu wameandikwa hicho. Imani hiyo hujafikia mpendwa, huna utosi huo. Hebu tulia kwanza. Tulia. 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 Ninataka kile. Tulia, tulia. Yaani kuna wakati mwingine kwenda taratibu kunaweza kufanya wewe mwangalifu. Kukimbia sana kuna kusababisha uanguke. Angalia tamaa zako zisikukimbize zaidi ya imani ulionayo. Na shetani akijua anachokifanya, atafanya kitu ambacho kitasababisha uhamie kwake na wewe bila kujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae, sio wewe unakutana na watu anasema nimeona. Hadi mimi nakutana nao anakuja anasema Bwana asema, Bwana asema. Wakati nimetoka kuongea na Mungu, Mungu ameniambia lingine na ananiambia lingine, anasema Mungu amesema. Namwangalia unasema haya, ubariki mtumishi wa Bwana. Unanielewa anajaribu kusema? Kuna kitu Mungu anaweza katengeneza ndani yako, lakini kitakuhitaji wewe mapokezi ya kwako. Mahusiano yako na Mungu yanakuhitaji wewe. Angalia hatua zako unazochukua, hata kama ni ndogo, na Mungu hawezi kujifunua zaidi ya unavyojiamini mwenyewe. Kama hujiamini hakuamini. Kama utajiamini atakuamini. Kadiri hatua unayochukua ndio hatua Mungu atakayochukua. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Andika tu usisome. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Kwa kweli ukiandika alafu simama. Na wengine wanasema yani leo tumevuta. Tumevuta. Simama. Simama. Maana kuna wakati mwingine kwa Mungu kupoteza Mungu kwa muda ni kazi sana, tofauti na tunapokuwa nje. Unatoka kwenye kikoba, unachelewa, unapiga story saa 1, wala hujali dakika 40 umezipoteza njiani. Mmerogwa wa Kristo nyinyi. Mmerogwa. Simama Marui. Simama. Simama. Natamani tufanye kitu. Natamani ndani yako ukiwa umefunika macho, natamani achilia moyo wako ndani. Ona kiu yako ya Mungu ndani yako. Angalia namna ambavyo umedanganywa mara nyingi kwamba Mungu yuko kushoto, umeenda kushoto hujamkuta. Mungu yuko kulia, umeenda kulia hujamkuta. Wamekuja waliosema Bwana amesema na mimi, wengi wengi. Lakini vipi kuhusu Mungu na wewe? Kama ni baba yako kweli hana neno kwa ajili yako kabisa.
Hawezi kuonyesha kitu kitachosababisha uanze kutembea sawa sawa na anayotaka. Angalia kule ndani ya moyo wako. Hebu tengeneza hiyo shauku kuwa hamu. Mara ngapi utapotezwa na watu? Dunia hii imejaa mafunuo ya uongo na mengine ambayo yanadanganya. Adui yupo tayari kazini. Wakristo wanapenda maono, basi na adui anaachilia maono. Oh, wakati mwingine anaachilia kwako mwenyewe ambayo sio ya Mungu, lakini ameachilia maono, natamani maono. Anaenda kaangalia kule ndani. Natamani leo Mungu aachilie ishara ndani yako ya kuanza mahusiano mapya. Kuna wakati mwingine hata kama ni baba wa kambo, hata kama ni baba wa kambo akasema mimi ni baba yako, ndani yako ukisogea unasikia amani inapotea. Kuna mwingine anaweza akasema mimi sio baba yako, lakini kumbe ni baba yako. Ukikaribia ndani kuna kitu kitasababisha muunganiko ndani. Kuna kitu kinamuunganisha mama na mtoto wake. Hata wewe unatamani kuna kitu uanze na Mungu. Kwa Ibrahimu alisema mimi ni Mungu Mwenyezi. Sijui kwako utajitambulisha kwa jinsi gani aanze na wewe. Mimi sijui. Sijui. Sitaki upotelee kwenye maono yako. Sitaki upotelee kwenye maono ya watu wengine. Sitaki upotelee kwenye masikio na sauti hata mapepo husema mimi ni Bwana. Lakini akija ana mfumo wa kwake. Yes. Kuna wengine Mungu ameanza kuhangaika, kila akisema namna hii, anapokuja shetani ameshaingilia huo mfumo, anabadilisha mfumo, amekuwa akichanganyikiwa, anaikuta amepokewa shetani na wa Mungu. Amekuwa akisikiza sauti za shetani za Mungu. Maisha yake amekuwa magumu, lakini anampenda Mungu ndani yake. Oh, natamani mtu anayesema ni ombi langu kwa Bwana. Natamani nikujue Mungu wangu ili niwe na amani, nisiyumbe yumbe wala kupaparika. Nisikate tamaa kwenye njia yangu. Hata kama ni ndefu, lakini najua Bwana upo. Hata kama ni ngumu, lakini nijue upo. Ni kweli. Kuna wakati tunakata tamaa kwa sababu hatujui Mungu yuko pamoja nasi au la. Leo liwe ni ombi lako kwa Mungu wako. Ndio. Yes. Kwenye moyo wako kuna mahali unatakiwa kusema, oh, nimehangaika ya tosha, nimehangaika ya tosha, nimehangaika ya tosha, nimehangaika ya tosha, nimedanganyika ya tosha. Sasa nataka kujua Mungu wangu. Alipoenda kwa Musa akamwambia kwa mfumo, hatujaona mwingine akijitokeza kwa jinsi ya wa moto ya kijiti ila kwa Musa peke yake, na Mungu hajafanya kwa mwingine tena. Anaposema Musa wewe ni Mungu wangu, anakumbuka ishara ya kijiti na moto usioteketea ambao Mungu hakuzima, ambao kuhakikisha Musa ameona. Natamani leo kwenye maisha yako, mimi sijui Mungu atafanya nini, yeye ni Mungu, ila najua neno moja tu, kwamba kila ombaye hupewa. Ndio. Kuna wakati tunabeba mafunuo ya wachungaji, oh, lakini Bwana wewe una njia yako. Hautaishi na mchungaji milele. Hata mimi hatutaishi na wewe milele. Kuna wakati tutaachana tu, hata upende usipende, tutaachana tu, kwa sababu ni wakati. Lakini vipi kuhusu Mungu? Ndio. Ndio. Uhakika Musa kwa sababu ya kijiti, kwa sababu ya kijiti, kwa sababu ya kijiti, kwa sababu ya kijiti, kwa sababu ya kijiti. Uhakika wa Musa, ana uhakika wa kusonga mbele, ana uhakika kuwa na furaha jangwani, ana uhakika wa kufurahia hata kama mazingira magumu, hata kama watu wamekata tamaa. Kijiti kinamtia moyo kwamba yuko pamoja nasi. Ndio. Ganta rimanda, wewe ni Baba.
Ni Baba, watoto wako hawakujui, wanakuabudu kama vipofu. Fanya jambo kwa ajili yao. Baba yangu, fanya jambo kwa ajili yao, ili wasikate tamaa, ili wasichoke kwenye safari yao, ili wasikuasi Mungu, ili wasitende dhambi wakafikiri Mungu umeondoka, kumbe uko hapo hapo. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ili wasivunjike moyo katikati ya safari yao. Ndio. Yes. Yes. Na ninajua baba yangu, wale wataomba kwa bidii, wenye dhumuni la kubadilika, wenye dhumuni la kukujua, utafanya kitu kwa ajili yao. Hawataogopa wakati wa vita, wala dhoruba itapokuja hawatatikisika, kwa sababu wana mwamba aliye imara, wana uhakika na wewe. Yes. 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 Yes, yes. Yes, yes. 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 Dear. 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 Yes. Yes. Dear. Hili ni jambo binafsi. Ni jambo binafsi. Hii ni faragha kati ya wewe na Mungu. Yesu alisema tuingie pale sirini, maana baba yetu ni wa sirini. Hata wewe hii ni faragha yako na Mungu. Utamjua Mungu wa baraka, lakini kuna wakati unamtakiwa umjue Mungu wako. Ili muamini baraka, kuna wakati unatakiwa umjue Mungu wako. Ili uchanganye mafunuo yako na ya baraka. Ili uwe na uhakika na safari ya kwenda mbinguni. Maana safari ya mbinguni sio lala mama, sio mchezo, sio mchezo, sio lala mama. Safari ya mbinguni ni vita. Safari ya mbinguni inahitaji kujitoa. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu. Safari ya mbinguni hata kama ina baraka nyingi, ndani yake na uchungu umo, ndani yake na maumivu yamo. Ndio. Sio upako tu na kushandalaizi, hata maumivu nayo yamo. Yes. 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 Kantarush. Wewe ni Mungu uliyejaa neema, uliyejaa neema, uliyejaa neema, uliyejaa neema, uliyejaa neema, uliyejaa neema. Kaguse maisha yake, kaguse huduma yake, kaguse maisha yake, kaguse huduma yake. Ndio. Na uhakika natamani kukutumikia Bwana. Sijui kwa sababu mahusiano yako na yeye mimi sijui, lakini na uhakika ni mtu uliyemuita ili akutumikie. Wewe mfanye awe mtumishi, mfanye akujue Bwana, mfanye akujue Bwana, mfanye akujue Bwana, mfanye akujue Bwana. Hata kama vile Daudi alivyokujua kwenye simba na dubu, akawa na uhakika na wewe, najua hata yeye unalo neno kwa ajili yake, unalo neno kwa ajili yake. Hata kama vile Sauli alivyokutana na manabii, roho yako iliingia ndani yao. Oh, rimanda raka ridimanda rebe sakariamanda rikokona mandalawasia. Ndio unayo ishara ya kujijulisha kwake, ambayo itakuwa ni siri ya uhakika wa safari yake. Yes. Yes.
Yes. Yes, yes. Ndio. Oh, kiu yako ni kumjua Mungu. Kiu yako ni kutembea na Mungu kwa uhakika. Kiu yako ni kumjua Mungu. Kiu yako ni kutembea na Mungu kwa uhakika. Kwa uhakika, pasipo mashaka, ili masikio yako yasikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu, yasikate tamaa kwa sababu ya maono. Maana Mungu ni mkubwa kuliko hayo maono yanayokurudisha nyuma. Mungu ni mkubwa kuliko hata hizo sauti za wengine. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ili usipotee njia, ili wasifadhaike, ili wasisikie sauti ya mchungaji mgeni. Ndio. Yes. Antaribush. Neema ya Bwana juu yako na mkono wenye nguvu. Neema ya Bwana juu yako na mkono wenye nguvu. Yes. Yes, yes. Kantaraboshe kenda raman. Ndio. Ndio. Oh! Ndani yako kiu ni kumjua Mungu. Karibush. Yes, yes. Neema ya Bwana juu yako. Anasikia. Yupo hapo kwa ajili yako. Sijui atafanya wapi, sijui atafanya leo, sielewi atafanya kitu usiku wa leo, sielewi atafanya ukiwa wapi. Maana Musa alikutana akiwa jangwani, akichunga kondoo kule ndani ya mbuzi. Sielewi wewe wapi mtakutana, wapi atafanya, utakuwa chumbani, mimi sijui. Mimi sijui. Sauli alikutana muujiza njiani. Mimi sijui wewe Mungu atakutana kukuonyesha kitu ukiwa wapi. Mimi sijui. Neno moja najua yeye ni Mungu asikiaye maombi. Najua ni Mungu anayejibu kila tuombalo. Hata wewe unajua anajibu. Hata wewe unajua anajibu. Hata wewe unajua ana uwezo wa kujibu Mungu. Yes. Mungu akusaidie uwe na uhakika kwenye safari hii. Ili usigombane na mtu. Ili usimchukie hata baba wa kiroho. Usimchukie babako wa kiroho. Ndio. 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 Yes. Wewe usimchoke. Ukimjua Mungu utamchoka babako wa kiroho. Utakuwa na amani. Hata kama kuna vita utakuwa na amani. Maana utajua itakuwapo njia. Bwana anafanya njia. Yeye hufanya njia. Hata leo hufanya njia. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Riko riamanderebosha. Riana. Riko ko riamanda wasi. Ndio. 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 Mwambie asante. Yes. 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 Yes, yes. Yes, yes. Kwa damu ya Yesu. Ndio. Yes, yes. Kama alolipo. Wakati tukijiandaa kwa ajili ya sadaka. Uribusi amandiribusi. Ndio. Ndio. Tukijiandaa kwa ajili ya sadaka. Yes. Baba yangu, asante na kuimina kutukuza katika jinsi wewe ni Mungu. Utukuzwe, uabudiwe. Liinuliwe jina lako takatifu. Asante kwa watoto wako ambao umetuhudumia. Na tunalikiri jina lako kuu na utukufu wako Bwana. Na kusihi Bwana, Ukaitakabali sadaka ya leo zaidi mioyo yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Karibu kwa ajili ya utoaji, karibu kwa ajili ya uimbaji.